Huu wa nane mwishoni ikaja ikazidi, nikachukua uamuzi wa kwenda St. Joseph. Kwenda pale kwa matibabu, sema daktari hali ilivyoanza na mpaka nilivyoamua kuchukua kipimo cha x-ray ambacho ndo kilionyesha pafu moja la kushoto maji. Wakaniambia nahitaji kuchukua kipimo cha CT scan. Wao hawakuweza kuchukua vipimo vile pale kwa sababu ya bima niliyokuwa natumia. Ikabidi waniandikie rufaa kuja KCMC. Basi nikaja KCMC kwa rufaa hiyo, wenyewe wakaendelea tu na taratibu, wakarudia x-ray, majibu yakatoka vile vile kama alivyotoka St. Joseph. Wakachukua CT scan. Kwa hiyo CT scan ndo ikatoa tatizo lingine ambalo wakasema kuna uvimbe kwenye pafu la upande wa kushoto. Kwa hiyo wakaniandikia vipimo ya kwamba ya kutoa sample ili wakajaribu kuona shida ni nini, lakini kwa muda wote nilikuwa na maumivu sana na nilikuwa karibia na wiki 2 silali. Usiku huwezi ukalala kitandani. Kulala ni kwa kukaa kwenye kochi unaegemea. Kwa nilivyoelezea madaktari wakasema hiyo ya kuchukua sample itachukua muda na itanitesa. Kwa wakaamua wafanye operation ya moja kwa moja ya kutoa ule uvimbe moja kwa moja, alafu ndo watatuma hiyo sample, lakini wakati wameshatoa ule uvimbe ili kuleta ahueni kwa mgonjwa. Kwa wakaniambia basi nije Jumatatu ya wiki iliyopita ambayo ndo nilikuja kulazwa kwa ajili ya operation ya Jumatano ya wiki iliyopita. Kwa Jumatatu nilifika hapa wiki iliyopita kwa ajili ya kupewa kitanda, na Jumatano ilipofika nikaenda kufanyiwa hiyo huduma. Tangu nimalize sijapata muda wa kukaa na kuulizia kwa kina madaktari kwamba shida hasa ilikuwaje na ukubwa wake ilikuwaje, lakini kwa majibu ya haraka haraka ambayo wananipatia mpaka sasa hivi, walitoa uvimbe wa takribani kilo 2 na maji kiasi cha lita 3 pointi. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo Jumatano nimekuwa ICU mpaka jana Jumatatu na nimetoka na sasa niko wodi ya kawaida. Na najisikia vizuri kwa sababu kilichobaki zaidi ni huu mpira tu ambao umewekwa kwa ajili ya kutoa uchafu, ndio ambao bado unanipa shida sana, lakini ukitolewa angalau kwa mfano mpaka sasa hivi naweza nikalala nikaamka nikatembea, angalau nafanya mazoezi mwenyewe. Kwa ni hatua nzuri na imani. Sasa hivi nimetoka kwenye kipimo cha x-ray ili kuona hali ya pafu imefikiaje maji, ili waone kama wanaweza wakatoa huu mrija ambao una drain uchafu. Kwa nasubiria majibu. Kama majibu yatatoka yako vizuri kwamba hali ya pafu ya maji imekuwa vizuri, basi watanitolea huo mpira. Zidi kilalia kulia pumzi huwezi ukapumua, kilalia kushoto kama umelalia kitu, ukilala kifudifudi huwezi ukapumua, chali mgongo unauma sana. Ndio hayo sasa, kuanzia hapo sasa nikawa silali, siwezi kulala tena. Tangu nifanyie nalala tu, hamna shida.
Kiacha na maumivu tu ya vidonda. Maumivu mengine ambayo nilikuwa nayo ya ugonjwa hayapo.
Tuliweza tukamfanyia operation kwa takriban masaa 5, na tunashukuru Mungu kwamba tuliweza tukafanikiwa kuondoa uvimbe aliokuwa nao, tuliweza kuondoa uvimbe wote. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiri kupata majibu ya vipimo vya kufahamu chanzo cha tatizo la kwake ni kipi kwa kutumia vipimo vya kipatholojia.